Sisi tunacheza mpira uwanjani.
Sawa sawa.
Sisi tunacheza kwa haki na wao tunawasihi kwamba wacheze kwa haki, ndio tuone kwamba nani bingwa.
Sio pasizani. Nyinyi noma.
Na mimi nasema hivi, pamoja na kwamba wafanye vyote hayo, ubingwa ni wa Simba mwaka huu, watake wasitake,
Umeona zile sindano za kapigani zile?
wachome shindano wafanye nini, lakini ubingwa wa kwetu, wacheze uwanjani mpira. Sisi tunataka wawe uwanjani, sio kubebwa mapenalti tatu yanakataliwa, goli linakataliwa, tunadhulumiwa.
Uonekane. Sio figisu figisu. Bado mnaumia na Simba.
Na mimi naomba kwamba TFF waliangalia hilo swala kwamba wasiruhusu timu moja kudhamini timu 8.
Sio mchezo. Bado mnalo kumbe hilo.
Tunashusha hadhi ya mpira wa Tanzania,
Kwamba wanapigwa
ushindani unakuwa hamna.
Kweli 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 kweli.
Mnaumia.
Hale kutokuruhusiwa kudhamini timu 8, ushindani utakuwepo kwenye ligi ya Tanzania, la sivyo hadhi itashuka. TFF walielewe hilo.
Mzee Mchachu, leo umeona mchezo, mliwazidi wapi KMC?
Tumewazidi kila idara. Leo percentage ya mpira umeona asilimia tuliotawala. Pin pin kamera alikuwa anakuja mpaka katikati ya uwanja.
Mlianza kukataa pili kamara.
Hiyo ndio Simba tulikuwa tunaitaka sisi. Hiyo timu nakwambia hivi, hiyo timu yani sio mtu yoyote hawezi kucheza na Simba hii. Tunakubali hatukubali hilo?
Tuko pamoja. Tunakubaliana na wewe.
Watu waanze kujivunja mapema.
Tunafungwa kwa kudhulumiwa.
Kweli.
Tunafungwa kwa kudhulumiwa, narudia.
Yaani kwenye msimu wa mwaka huu Simba sio kufungwa. Simba sio kufungwa mwaka huu.
Sisi sio timu ya kufungwa.
Mzee Mchachu, umeona moto wa Jean Charles Ahoua?
Yaani mimi nakwambia hivi, wachezaji kikosi kizima cha Simba anatoka moto anaingia moto. Mimi wachezaji wote na wakubali na tunawaamini wachezaji wetu wote kwamba wana kiwango. Tunaukubali usajili uliofanyika mwaka huu.
Mwaka huu Mo mwenyewe karudi basi kitu kimekuwa sawa.
Na nasema hivi, hao utopolo wafanye wanavyotaka, wafanye wanavyotaka, lakini jamani, hii nawaambia umma kwamba Simba ni klabu bingwa ya Tanzania.
Simba ni noma.
Hamna mtu akumzuia Simba mwaka huu.
Mwaka huu bingwa wenu.
Na katika kombe la shirikisho ndio usiliongelee kabisa.
Mnarudi nalo.
Kombe la shirikisho la kwetu jamani, hiyo ni ya ukweli.
Mnashinda lakini Mzee Mchachu
Tunalibeba kombe la shirikisho. Wao walishindwa, sisi tutaonyesha kombe la shirikisho linaletwa vipi, na tutamkabidhi mama yetu hilo kombe.
kwenye ligi mnashinda lakini kileleni hamkai.
Tumeshakaa kileleni, na kesho wao wanapigwa, sisi hatutoki kileleni tena.
Bado. Tabora. We. Kesho wanapigwa mnabaki kileleni.
Kesho utopolo wanafungwa. Hiyo weka kauli yangu.
Eti mnakaa kileleni kwa masaa tu.
Lakini wasipite mlango wa nyuma, wasitembeze bahasha, hiyo mambo hayo waache. Mimi hiyo kitu na hiyo
Mchachu. Endelea. Endelea.
wewe niulize tu, mimi nitakujibu.
Kileleni.
Wewe uliza swala.
Jean Charles Ahoua amehusika kwenye jumla ya magoli 9, magoli 5, assist 4. Ina maana gani?
Unajua leo tunafurahi. Leo tunafurahi kumuondoa Duka. Kuondoka kwa Duka tumefurahi. Chama alikuwa Duka.
Chama Duka.
Alikuwa Duka.
Nani asojua?
Na sasa hivi mtu usimlinganishe Chama na Ahoua.
Kabisa.
Utakosea.
Na mtu akija kumlinganisha Chama na Ahoua tunampiga mawe. Kwa ubingwa na msimu huu nafasi kwa
Ubingwa ni wa uhakika 100%. Waruke ukuta, watembeze bahasha, wanachotaka wafanye.
kina nani wanatembeza bahati?
Si hao Topolo.
Yanga
Sisi tunamtaka wao wacheze mpira uwanjani, ndio nia yetu. Wao wacheze kwa haki. Alafu tuone kwamba ukweli uko wapi.
pale kileleni na
Pumba na mchele utatenganishwa kama wanacheza kwa haki.
kwa kileleni pale hamtoki tena.
Hatutoki, na kesho wanapigwa kesho.
Una ushahidi gani wa kwamba kesho anapigwa?
Kutokana na timu yetu. Nimekuambia hivi, hii timu wamepewa ombi, Argentina wameleta ombi, narudia kwamba hii timu iwe ya taifa yao. Wako tayari kuwapa uraia wachezaji wote wa Simba.
Hawa kina Mavambo.
Argentina hiyo.
Argentina hiyo.
Mavambo huyo.
Sasa wewe utamlinganisha na timu yote katika Afrika? Wacha huyu utopolo katika Afrika. Huwezi kulinganisha hii timu hii. Hii timu balaa.
Unamzungumziaje Steven Desse Mukwala?
Yaani mimi nakwambia hivi, wote ni balaa. Muone alichofanya Kigoma pale. Ndio shughuli zake hizo.
Hivi alirukaje? Mtupe mfano namna ambavyo aliruka.
Oho.
Eh?
Yeah, hawa. Simuona? Hiyo ndio Simba. Hii ndio Simba. Hii ndio Simba.
Alirukaje Steven Desse Mukwala?
Wow.
Bwana, eh? Ina balaa.
Balaa refu kuliko goli.
Wanasema aliganda sekunde 50.
Nakwambia balaa.
Eh?
Oh, yule hata sekunde, yule hata risali mbili anaganda, anaweza kaganda.
Huyu jamaa usimtaje vivi.
Juu Mukwala.
Risali mbili, wacha hiyo sekunde zako.
Eh?
Risali mbili anaganda yule.
Hewani.
Oho.
Hewani. Ronaldo mwenyewe mwingii pale.
Wafa mchezo. Mimi nakwambia hamna wachezaji katika Tanzania kama wa Simba sasa hivi ndugu yangu. Hiyo kubali ukatae.
Hiyo kweli.
Walishe neno baba, walishe
Hiyo
Mavambo unamuona
neno.
kweli kabisa.
Mavambo?
Mambo yamebadilika, zile nne zao zimejaa kwetu.
Alafu kingine namuongezea hapa, unaambiwa Simba ipo bora.
Mavambo umemuona?
Yaani wote ni balaa.
Yule Pin Pin Kamara.
Ah, si unaona paka anakuja katikati ya uwanja. Eh? Yaani ana relax paka katikati ya uwanja anakuja kucheza.
Kweli. Yaani anaongea ipo serious kabisa.
Kwa usiku amwekee kiti golini pale.
Manake
Eh?
Yule mwamwacha aenda akafunga hata goli.
Ah,
Yule anaweza hata kaenda akafunga goli kule. Goli likawa wazi.
huyu Kamara
Huyu kamera pin pin kamera huyu.
ndo unatupa siri hiyo tulikuwa tujui.
Ndio nakwambia hivyo, hiyo ndio Simba. Sasa ndio nakupa siri ya Simba. Hiyo ndio Simba.
Simba tupu, mapafu ya mbwa, waambie haijawahi kufeli kiboya.
Kabisa. Hapo unaambiwa Mpanzu upo jukwaani.
Oh.
Eh?
Mpanzu upo jukwaani muda huo.
Panzo anakuja.
Oh, mimi nakwambia bala.
Wewe usitaje hiyo balaa.
Yaani mimi nakwambia ni waandishi, angalieni. Yaani wakati mnachukua interview muongege kwa haki.
Kwa na maana gani?
Kwamba hiyo timu ya Simba kweli muikubali na nie waandishi kwamba hii timu ya Simba ni balaa. Yaani mkubali na kuombeni hilo. Msio upande wa utopolo.
Wazoa kubebwa, wamalizie.
Ah, yani waambie vipi? Ujue mzee anaongea ukweli.
Muongee, mchambue kwa haki.
Na Simba kukaa nafasi ya 7 bora barani Afrika sio kwa kubahatisha.
Leo Ateba hajacheza.
Hebu angalia hajacheza na bado goli 4.
Ehe.
Je, angecheza?
Goli 6.
Je, angecheza?
Huyo Ateba mwenyewe haitwi tu Ateba, anaitwa nane.
Zingekuwa ngapi? Haya, sikia hiyo.
Bwana shukrani mzee.
Haya.